Sisi tunataka kudevelop watu, na ndio maana tunawaamini, tunaweza tukaacha hapa hamna mtu, na kila kitu nakikuta kwenye usalama. Na sio tunafanya hivi kwa sababu tunaamini inakuwa hivi, tumesha take risk sana, lakini lengo letu ni kumjenga mtu leo na kesho aweze kujisimamia kuliko kumweka mtu kila siku kwenye utaratibu, yaani usiposema akifanyiki. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hao vijana ambao mnawaona hapa, kwa kweli wamekuwa ni vijana wa pekee sana. Kwa mfano kundi la mwaka huu kwa mlikuwa watoto kama wangapi? 37 hivi. Lakini ukiangalia ambao wamekuja wakajichuja wakabaki kwenye ile kundi la watu 37, nafikiri imebaki 14 peke yake. Na kweli Mungu amewasaidia wote, wako sehemu wanafanya vizuri na maisha yanaenda.
Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hawa, na pia kuna changamoto nyingi mbalimbali, lakini kwa sababu Mungu ameweka moyo ndani mwao wa kusimama, unaona, na hawa watoto pia na sisi kwa pamoja, unaona. Kwa hiyo tunaona ya kwamba watoto wanafikia mahali ambapo Mungu anataka wafikie. Amina. Kwa hiyo hata nyinyi leo mmefika mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe. Nadhani ya kwamba mmeona na nyinyi pia ndani yenu Mungu ameweka kitu pia kwa ajili ya watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Mimi naitwa Esther, nimeokoka nampenda Yesu. Karibuni.
Basi tuendelee pale kujitambulisha mmoja mmoja, jina lako, darasa unalosoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mathayo Gideon. Nimeokoka na mpenda Mungu, nafurahi sana kuwaona. Hatimaye yani mimi nilikuwa katika maisha magumu. Hatimaye yani nimefurahi kuwa pamoja hapa, pamoja tena ndugu zangu ambao tulikuwa nao kule. Lakini nasema ni asante hata na ambao waliotusaidia kufika mahali hapa. Maana Mungu ndio kiongozi amefanikisha kuweza wote hapa kufika mahali hapa. Mimi ndio hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Darasa la ngapi unasoma?
Nasoma darasa la tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juma Jafari, nimeokoka na mpenda Yesu, nasoma form 4.
Asante Juma.
Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Samuel na nimeokoka na nampenda Yesu. Na darasa ninalosoma nasoma kidato cha 4.
Asante Emma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yakobo. Mimi najishughulisha na masuala ya uchoraji. Karibuni sana.
Asante.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Rashidi Ramadhani. Na nimeokoka nampenda Yesu, nasoma darasa la pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nyerere Sadiki, nimeokoka na mpenda Yesu, nasoma form 2.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Musa Michael. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa sijui kusoma. Ila nilipofika mahali hapa nikaweza kuelekezwa njia, nikaweza jinsi ya kusoma nikaelewa.
Lakini kijana pia ndo anatusaidia hapa, ni kiongozi pia wa wenzake, ndio caretaker hapa, ndo anahakikisha kila kitu kipo, watu wamekula, si usafi umefanyika. Ni matunda ya huyu bwana. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa sababu amefanyika baraka kwa wengine, lakini hata kwetu sisi imekuwa ni rahisi kwa majukumu mengine kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Bogis, nimeokoka na mpenda Yesu, nasoma darasa la saba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kennedy Juma. Nimeokoka na mpenda Yesu, nasoma darasa la tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hamisi Maulidi, nasoma darasa la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dickson Daudi, nasoma darasa la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Eliasi, nimeokoka na mpenda Yesu, nasoma darasa la sita shule ya msingi Juhudi.
Amina. Kwa nafikiri hao ndo majina yao kama mlivyowasikia, lakini usishangae kuona kama huyo anasoma la tatu au yule la tatu. Ni kwa mazingira ambayo wametoka. Wengine walikuwa hawajawahi kwenda shule kabisa.
Tuna Mshukuru Mungu sisi leo kupata nafasi ya kuja kwenye kituo hiki ni kwa neema ya Mungu tu. Na tumekuja baadhi kutoka shirika linaloitwa Stewards of Grace Organization hapa Mwanza, na sisi kama tulivyo tumewakilisha pia wenzetu ambao hawajaja pamoja nasi, lakini tunamshukuru Mungu kutupatia nafasi hii. Sasa nitaomba kumkaribisha katibu wetu wa mkoa wetu wa Mwanza, yeye ni Bishop Askofu Lameck Maguruchini, ni askofu mkuu wa makanisa ya, atayasema mwenyewe, lakini ndiye katibu wetu wa huduma hii. Karibu sana katibu.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupokea. Kutupokea katika hali tuliyokuja nayo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia tumefarijika kusikia watoto wanalelewa kwenye maadili ya kiroho na tumewaona na kuwasikia. Ujasiri wao, uwezo wao kusema nimeokoka na mpenda Yesu unatia moyo. Na mimi ninayeongea naitwa Askofu Lameck Maguruchini wa kanisa la Hebrews Camp Church for All Nations huko Mkolani, kanisa kama kanisa, lakini kwenye shirika hili la Stewards of Grace ni katibu. Na moja kwa moja bila kupoteza muda sana nimkaribishe mwenyekiti, ndiye atakaye tufungia na kutukabidhi kidogo tulichokuja nacho. Karibu sana.
Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Askofu Dennis Michael Mkwera, ni askofu wa kanisa la Philadelphia Gospel Assembly, lakini kwenye huduma ya Steward of Grace Organization hapa Tanzania, kwenye mkoa wetu wa Mwanza, mimi ndio mwenyekiti. Na Steward of Grace Tanzania haijaanza muda mrefu sana, ina muda mfupi tu toka shirika limeingia hapa nchini Tanzania, na sisi ndio tuliopokea, mimi na katibu wangu na mratibu wetu hapa, na hawa ni wajumbe kwenye hiyo organization. Lakini organization hii inafanya kazi kwa vikundi, imegawanywa kwenye makundi madogo madogo yanaitwa pools. Kwa hiyo sio sisi tu, huenda siku nyingine ukawapokea wengine ni Steward of Grace hivyo, lakini kwa pools nyingine. Hii iliyokuja leo hapa, pamoja kwamba sisi ni viongozi wa mkoa, lakini tuna pools ya kwetu ya watu 15. Kwa hiyo namna inavyofanya kazi inagawanywa kwa vikundi vya watu 15 15, na kwenye kila kikundi kunakuwa na mwenyekiti na katibu na viongozi wengine, alafu wengine wanakuwa wajumbe. Sasa sisi leo hatujaje kama viongozi wa mkoa, hiyo lazima niiweke wazi. Tumekuja kama kikundi au pools ya Ebeneza. Kikundi chetu sisi kinaitwa EBENEZER Pool Steward of Grace Mwanza, na ndio tumekuja kuwakilisha hao wenzetu ambao unaona idadi yetu hapa tuko 7 eh? Wengine 8 wamepata udhuru, ilikuwa wote 8 au wengine wote jumla 15 tuwepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali wameshindwa kuja, lakini sisi tukasema lazima twende tukawaone, tuwajulie hali, tufahamu mazingira yao. Na kauli mbiu ya Steward of Grace ni upendo, ni upendo tu, hatuna kauli mbiu nyingine. Sasa kwa kuwa Mungu ni pendo na kauli mbiu ya shirika letu ni upendo, ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya matendo haya ya huruma, kuwajulia hali, kuwaona, kuwasikia. Maana tumekuwa tukisikia kwa wengine kwamba kuna vijana wanalelewa hapa, vijana wametoka kwenye mazingira magumu kidogo, lakini wako watu wa Mungu ambao Mungu aliweka mzigo ndani yao, ambao wanaona au waliona wasifanye kazi nyingine yoyote isipokuwa wamejitoa kwa ajili ya kuhakikisha watoto hao ambao zamani walionekana kama si watu wa maana, Pengine huko mtaani walikuwa wanabezwa, wanapigwa, wanaumizwa, lakini nyinyi mkaona hapana, hawa ni binadamu kama sisi, na huenda ndani yao kuna watu wana vipawa na karama kubwa sana. Na ndio maana umetuambia hapa wako wengine wako vyuo vikuu. Kutoka kwenye hii kempu yako tusishangae kusikia tutapata waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutapata madaktari, si ndio? Nadhani maono hayo yakitokea utafurahi sana, na tunaomba kwa Mungu iwe hivyo, ili watu wasije wakapuuzia wanapoona watoto mitaani, kwa sababu kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na neema yake. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi sana leo kilichotuleta ndio hicho. Hatujaja na vitu vingi sana, lakini lengo hasa ilikuwa kuja kuwaona, kuwajulia hali na kukijua hiki kituo, ili wakati mwingine sasa tumeshapata picha na katibu wangu, tunapokuja sasa, na tumesikia hapa kuna wakati mwingine unaweka watoto mpaka wanafika 100, si ndio? 100 na kitu. Kama usema walikuwa watoto 70, sijui analelewa wapi. Kwa hiyo kumbe una jukumu kubwa sana. Sasa tukipata picha hii wote inakuwa rahisi, hata watu wanapopanga kuja wanajua tunakwenda kuwaona watu wa namna gani wenye mahitaji gani. Hilo ndio lengo la kwanza na la msingi lililotuleta mahali hapa. Na kwa kusema hayo, niombe tu sasa mpokee tu hizi zawadi kidogo sana. Najua kwa idadi yenu naweza isisaidie sana, lakini tumefanikiwa kupata hivi vidogo kama nilivyosema, tunaomba mvipokee. Hii ni sembe. Na hii pia ni sembe. Ndio. Hapa kuna sukari kidogo. Hii ni sabuni ya unga. Hii ni sabuni ya unga. Unaweza kuona ya kwa ajili ya kufulia nguo zao na nini. Alafu kuna cabbage hapa, kuna nyanya, kuna nyanya, viazi kidogo na hivi ambavyo wanaweza wakatafuna tafuna vijana wetu. Sasa kwa leo usiku coordinator, tunaomba upokee vitu hivi na kwa kweli tumefurahi.
Sisi tumefurahi sana.
Ndio.
Kwa kweli hichi sio kidogo. Unaweza ukasema hichi ni kidogo, ila kwetu sio kitu kidogo kwa kweli. Sisi kwetu hatuna kitu kidogo. Kila kitu kwetu ni kikubwa. Hata ingekuwa ni pakti ya chumvi kwetu bado ni kubwa sana.
Amina.
Kwa sababu kila siku sisi tunavyoishi tunahitaji vitu, tunahitaji kula, tunahitaji kufua. Ambao hawajaweza kufika hapa na mimi nimewawakilisha. Mwambie tunawapenda sana na tutatamani tena kuwaona wakati.
Yesu asifiwe. Amina. Ndugu zangu katika Kristo, sisi ni kikundi cha Ebenezer Pool Steward of Grace Mwanza. Ni kikundi cha watumishi wa Mungu 15, na katika 15 tuliofanikiwa kuja hapa tuko 7. Niko mimi Askofu Dennis Michael Nkwera, yuko katibu wetu wa Pools ambaye ni Askofu Lameck Kasumba Maguluchini, tunaye mratibu wetu Askofu Charles Yohana Iseke, tunaye Askofu Tadeus Chacha, tunaye Mama Iseke, tunaye na mwinjilisti Joseph pamoja na mpiga picha wetu ambaye sasa hamwezi kumuona, lakini naye ni mwanachama kwenye kikundi chetu. Tumefurahi sana kufika hapa Everlasting Arms kwa ajili ya kuwaona watoto hawa, kuwatembelea, kuwapa faraja na kuzungumza nao maneno ya Mungu. Kwa kweli tumeona wenyewe kwa macho yetu jinsi hawa ndugu zetu wanavyowalea watoto hao kwa upendo mkubwa, na kwa kweli wanaibua vipawa vilivyokuwa ndani yao. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Tunatoa wito kwa vikundi vingine, taasisi mbalimbali na hata mashirika ya serikali, binafsi, mashirika ya dini, muone kituo hiki na muweze kuja kutembelea. Hawa ni watoto wetu, hawa ni watoto wetu. Wengine Wengine walipoteza wazazi wao, wengine ndio hivyo katika mazingira ambayo hayakueleweka sana, wakajikuta wako mtaani. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao Mungu aliwapa mzigo wa kulea hawa vijana, na sasa wako mahala salama, wanaendelea vizuri, na kwa kweli tunamuona Mungu kupitia huduma hii. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Amina.